Kufuatia mgogoro ambao unaendelea nchini Kongo pale katika mji wa Goma, ambapo waasi wa M23 na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanaendelea kuzichapa kila kukichapo. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kila ambalo linaendelea. Tukukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. PAUL KAGAME, rais wa Rwanda, anadai kuwa Umoja wa Mataifa badala ya kutatua mgogoro inaonekana kujikita zaidi kwenye uwepo wake wa kudumu huko Kongo akifaidika na madini. PAUL KAGAME amehoji, kikosi cha UN kweli kina dhamira ya kurejesha amani au ni sehemu ya mtandao wa maslahi ya kisiasa na kiuchumi kwa mabeberu? PAUL KAGAME anasema wazi kuwa Rwanda inalaumiwa mara kwa mara kuhusu hali ya usalama wa Kongo, lakini anahoji kama huo ni mkakati wa kuipunguzia UN lawama kwa kushindwa kwake, akiwa na maana kwamba inachafuliwa Rwanda ili UN ionekane haina hatia juu ya machafuko haya. Watu wanaolindwa na mifumo ya ndani na ya kimataifa huku wakiiba madini ya Wakongomani kikatili. Ndiyo maana M23 hawawataki kwenye ardhi ya Kongo, lakini mfumo uliopo unawalinda. PAUL KAGAME anaongeza na kusema kwamba nini hatima ya nchi ya Kongo ikiwa imegeuzwa shamba la watwana wa kizungu, huku Wakongo wakigeuzwa kuwa ndiyo manamba wa shamba hilo, huku wakipokea ujira wa mateso, vifo, kupoteza amani katika ardhi yao. PAUL KAGAME ameongea haya kutokana na tuhuma ambazo zinaendelea kuwatuhumu nchi ya Rwanda kuwa wao ndiyo chanzo ama ndiye kisa kikuu cha mgogoro huo wa nchini Kongo kutokuisha. Hoja ya PAUL KAGAME inadhihirisha swali kubwa. Je, UN iko Kongo kwa amani au kuna ajenda nyingine? Je, wewe una mtazamo gani kuhusu nafasi ya UN katika mgogoro wa Kongo? Tuendelee kujadili kwenye comment. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, ikiwa kama Muafrika, basi tuje tujadili kwenye comment kipi kifanyike ili DRC Congo ama mji wa Goma ubaki kuwa huru. Rais PAUL KAGAME wa Rwanda bado analia na Umoja wa Mataifa kwamba Umoja wa Mataifa huenda wanachofaidika nacho pale nchini Kongo, na ndio maana hawataki kumaliza mgogoro ule. Kila siku wanafanya mambo yaendelee kuwa magumu. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, subscribe kwa kupata habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kila siku. Asante.